Naitwa Musa Mtewele, mchambuzi wa michezo. Tunaenda kuiangalia Dodoma Jiji. Dodoma Jiji ni moja kati ya timu zinazounda zile timu 16 za Ligi Kuu Tanzania Bara. Mpaka tunaingia mapumziko ya dirisha dogo, Dodoma Jiji imecheza michezo 13, ushindi michezo mitano, sare michezo mitatu, kupoteza michezo mitano. Magoli ya kufunga 12, magoli ya kufungwa 13. Wanashika nafasi ya saba kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Dodoma Jiji ni moja kati ya timu ambazo zilikuwa zina performance ya daraja la kati, lakini of course hakuna timu ambayo inaweza kacheza in a perfect way, kwa maana kusiwe na kosa, kusiwe kuna ubora. Hakuna timu ya namna hiyo. Ukiangalia kwenye hiyo michezo 13 ambayo Dodoma Jiji wamecheza ya Ligi Kuu Tanzania Bara na mchezo mmoja wa FA kwa maana Azam Sports Federation Cup, Dodoma Jiji wameonekana kuwa na hali nzuri ya kumiliki mpira. Kwenye ligi kuu wamepiga pasi 2356. Ni idadi nzuri kwa timu kama Dodoma Jiji kupiga pasi hizo, lakini maeneo mengine ndio imekosa ubora, kwa maana imekosa uwiano mzuri wa kuitengeneza timu iwe walao ifikie asilimia 70 ya utekelezaji wa kufikia malengo mazuri ya taasisi ama klabu yoyote. Safu ya ulinzi imeruhusu magoli 13. Sasa wastani wa kuruhusu magoli 13 kwenye michezo 13 maana yake ni kwamba kila mchezo unaruhusu bao moja, kitu ambacho hakileti afya katika timu yoyote ambayo inakuwa na malengo mazuri na makubwa kama ambavyo Dodoma Jiji walijinasibu mwanzoni mwa msimu. Baada ya kujua madhaifu na ubora wa Dodoma Jiji, kwa maana kwenye hali ya kumiliki mpira walikuwa wazuri, kwenye upande wa kuruhusu magoli wameruhusu magoli mengi, maana yake tayari hiyo ni udhaifu, magoli 13 kwenye michezo 13. Kwenye upande wa ushambuliaji wamefunga magoli 12, ambayo sio kwamba yote yamefungwa na washambuliaji, lakini magoli yanayopatikana yanapatikana kwa ajili ya timu. Maana yake ni kwamba uwiano wake wa magoli 12 kwenye michezo 13 sio uwiano mzuri. Kwa baada ya kujua udhaifu na ubora wa Dodoma Jiji, benchi la ufundi la Dodoma Jiji ukaona ipo haja ya kufanya maboresho kwenye kikosi chao kupitia dirisha dogo la msimu huu. Ndio maana Francis Baraza pamoja na Kasim Liogope ambao wao ndio wanaunda benchi la ufundi na viongozi kwa maana cabinet ya Dodoma Jiji wakaweza kusupport kuhakikisha timu inafanya maboresho kwa kufanya sajili. Usajili ambao wameufanya tukianzia idara ya ulinzi ambapo ndio kulikuwa kuna makosa, wameruhusu magoli 13, wameweza kumsajili Robinson Kamura kutoka Kenya. Huyu ni mchezaji wa zamani wa KCB, FC Leopards, Kakamega Homeboyz, Kariobangi Sharks. Hizi ni timu ambazo amewahi kuzichezea Robinson Kamura. Uwezo wa Robinson Kamura kiuchezaji ni mzuri kwenye mipira ya juu kwa sababu ya height ambayo yuko nayo, ni mzuri kwenye kupiga pass kwa maana ni ball playing defender, ni mlinzi ambaye atakuwa sure uwezo wa kupiga pasi kwa maana uwezo wa timu kucheza mpira kama ambavyo Francis Baraza amekuwa muumini wa hivyo. Ni mwalimu ambaye anapenda flowing game. Sasa hiki ni kitu ambacho Francis Baraza kakifanya kwa kuanza kuboresha kwenye idara ya ulinzi kwa kumleta Robinson Kamura. Moja kati ya silaha kubwa ambayo pia ama faida kubwa ambayo Dodoma Jiji wataipata kwa Robinson Kamura ni kwenye mipira ya juu. Kwa nini mipira ya juu? Ni kwa sababu asilimia kubwa pia ya magoli ambayo Dodoma Jiji wamefungwa ni mipira ambayo ni ya crosses. Sasa ukimpata mtu ambaye ana uwezo wa kuintercept, kuingilia hizo crosses, maana tayari hiyo ni faida, umeenda kutibu moja kati ya changamoto. Silaha kubwa pia ya, I mean, changamoto kubwa ya Dodoma Jiji kwenye safu ya ulinzi ilikuwa namna gani ambapo timu inakuwa imeupokonya mpira kutoka kwa wapinzani kwenda kutengeneza mashambulizi ya haraka. Hiki ni kitu ambacho kilikuwa kinakosekana. Kuna faida ya counter attacks ambayo wataipata Dodoma Jiji kwa uwepo wa Robinson Kamura. Lakini mbali na hapo timu faida nyingine ambayo Robinson Kamura yuko nayo ni uwezo wa kupiga fouls. Either ziwe direct kwa maana fouls za moja kwa moja, yeye kupiga kuelekeza mpira uende langoni kwa mpinzani. Hiyo ni moja kati ya faida ambayo yuko nayo. Pia ana uwezo wa kupiga zile Fouls ambazo zinakuwa zimetokea pembeni mwa lile box la 18 ambazo hizi zinaweza zikatengeneza mazingira ya in-swing cross ama out-swing cross. Kwa kama zinapatikana fouls za namna hiyo, Robinson Kamura ni rahisi yeye kuzipeleka hizi fouls kuziconvert kuwa magoli. Kwa maana ipi? Akipiga cross ambazo mara nyingi zimekuwa ni accurate, watu ambao wanakuwepo katika eneo la mashambulizi ama eneo la ushambuliaji wanaweza kunufaika kutokana na ubora ambao yuko nao Robinson Kamura kwenye kupiga hizo in-swing na out-swing crosses. Kwa hiyo ni moja kati ya faida ambayo Robinson Kamura anaenda kuiongeza. Lakini tukienda kwenye idara ya kiungo, mwalimu kamwongeza Apollo Otieno Onyango. Huyu ni kiungo ambaye ametoka KCB ya Ligi Kuu Kenya. Moja kati ya wachezaji ambao ni wazuri wakiwa na mpira, ni wazuri kucheza kwenye maeneo, kwa maana position play yake ni nzuri, tunasema nidhamu ya maeneo ni nzuri, anaweza kucheza kwenye eneo lake kwa muda mzuri, I mean kwa uwezo mzuri, na ana uwezo wa kupiga pasi. Silaha kubwa ya kiungo ni kuhakikisha kwamba una first touch nzuri, una uwezo wa kumiliki mpira katika mazingira yoyote, kwa kuna pressure aina yoyote uweze kumiliki mpira kwa asilimia kubwa, na pia uweze kupiga pasi ambazo zinaenda kuvunja mstari wa wapinzani, uweze kupiga direct passes. Faida ambayo yuko nayo Apollo Otieno ni mzuri kwenye kupiga sideway passes, ni mzuri kwenye kumiliki mpira na ni mzuri pia kwenye kupiga forward passes. Kitu ambacho atakipata ambacho ni cha ziada pia ni kupiga zile long range passes, kwa maana pasi ndefu ambazo zinaweza kuisaidia timu wakati wa kutengeneza mashambulizi ya kushtukiza kwa maana ya counter attacks. Uwepo wa watu kama kina Yasin Mgaza, Anuary Jabir, watu ambao wana kasi, itakuwa ni faida kubwa kwa upande wa Dodoma Jiji kwa uwepo wa mtu kama Apollo Otieno. Lakini mbali na hapo, anaenda kuongeza hali ya umiliki wa mpira. Kama unakumbuka mwanzoni nilisema Dodoma Jiji wamepiga pasi 2356. Ni pasi nyingi ambao msingi wa hizi pasi ni eneo la katikati ambalo lilikuwa linasimamiwa vyema na mtu kama Mtenje Juma Albano, Salmini Doza, Gustafa Simon Lokombi, Mwana Kibuta, Rajab Seifu Mgalula. Hawa ni watu ambao walikuwa wamehold ama wamelishika lile eneo la katikati. Sasa uwepo ama ongezeko la Apollo Otieno inaenda kusaidia zile pasi kuongezeka kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ni moja kati ya faida ambayo anaenda kuiongeza Apollo Otieno, kwa maana hali ya umiliki wa mpira, uwezo wa kuitengeneza timu, kuongeza zile moments za counter attacks, kwa maana kutengeneza usahihi katika hayo mazingira, lakini pia uwezo wa kuanticipate matukio, kwa sababu ni mzuri pia kwenye kufanya interception ya mipira, ni mzuri kwenye kufanya tackling, ni mzuri kwenye kudefend. Kwa kuna kitu ambacho anaenda kukiongeza kwenye kikosi cha Dodoma Jiji kama Apollo. Kwa tukitoka kwenye eneo la katikati tunaenda kwenye eneo la ushambuliaji ambalo
Anuary Jabir Muhajir, tazama baiskeli imekolea mwendo, akapiga kofi ule mpira, tazama hiyo anya imekwenda kukaa kwenye neti.
Akiwa kama mtengeneza nafasi, alitaka kumvunja George Amani Wawa, akapiga outer pass. Anuary Jabir ndani ya sita, amemtoroka Haruna Shamte ambaye anaonekana kama alimdhibiti. Ni huyu hapa Bull Striker, bao lake la
Anuary Jabir, mfungaji bora ama mchezaji mwenye historia nzuri na klabu ya Dodoma Jiji, naye amerejeshwa kwenye kikosi cha Dodoma Jiji. Mind you, wakati anaenda Kagera Sugar, Francis Baraza ni moja kati ya watu ambao waliweza kuhitaji huduma yake, na this time around wako kwenye kikosi cha Dodoma Jiji, wamekutana pamoja. Kinachoenda kutokea ni kwamba mfungaji bora wa muda wote wa Dodoma Jiji anarejea kwenye klabu ya Dodoma Jiji, manake ile historia ambayo alikuwa nayo msimu miaka kadhaa akiwa na Dodoma Jiji, pengine hana hamu au ana kiu ya kutaka kuifanya iwe maradufu zaidi, kwa sababu ukishakuwa ni mchezaji ambaye umefanya mazuri kwenye klabu moja, unavyorejea unakuwa huna matarajio ya kutokufanya kile ambacho ya kutoendeleza ubora ambao ulikuwa nao. Kwa Anuary Jabir nadhani anaenda kuongeza kitu kikubwa kwenye idara ya ushambuliaji, na nimetaja wamefunga magoli 12 katika michezo 13, wastani ambao sio mzuri sana, na katika hayo magoli 12 kuna viungo wamefunga, kuna walinzi wamefunga na kuna washambuliaji wamefunga. Kwa hiyo inamaanisha Hayo magoli 12 kuna mgawanyo wa idara tatu tofauti ambazo zimepelekea hayo magoli kupatikana. Sasa Anuary Jabir kuingia kwenye kikosi cha Dodoma Jiji anaenda kuongeza kitu kikubwa kwa maana ya ushambuliaji, historia ambayo alikuwa nayo, lakini pia uwezo wa kuweka mpira wavuni utaongezeka kwa sababu ya ubora ambao yuko nao Anuary Jabir. Lakini kuna mtu atakuja na hoja kwamba msimu huu katika michezo 15 ya raundi ya kwanza ama mzunguko wa kwanza Anuary Jabir hajaonekana kufunga goli hata moja. Yes, akiwa na klabu ya Kagera Sugar Anuary Jabir kiukweli hajafunga goli hata moja. Amecheza mechi 9 zenye wastani wa dakika 526. Lakini bado haiondoi uhalisia ama haiondoi ukweli kwamba Anuary Jabir ni moja kati ya washambuliaji bora na hodari wanaopatikana kwenye ardhi ya Tanzania na hususan wazawa. Tukumbuke msimu uliopita alienda Gent Belgium kwa ajili ya trials. Haikuwa rahisi mpaka anaenda kule, ni kwa sababu ya ubora ambao alikuwa nao, zeal, efficiency ni vitu ambavyo yuko navyo Anuary Jabir ambavyo vimempelekea yeye kupata hizo nafasi za kwenda kufanya trials. Kwa hiyo nadhani Anuary Jabir anaenda kuongeza kitu kikubwa kwenye idara ya ushambuliaji, hali ya ushindani kwenye kosi itakuwepo, uwezo wa kupiga mashuti kutoka nje ya box, uwezo wa kupiga wa kufunga akiwa ndani ya box, lakini pia Dodoma Jiji imepiga crosses nyingi katika michezo 13 ambayo imecheza ambazo ni takriban cross 78 mpaka 80 ambazo wamepiga kwenye michezo 13. Lakini namna ambavyo umezitumia hizi cross ni matumizi ambayo hayako yalikuwa ni hafifu. Kwa uwepo wa Anuary Jabir unakuja kuongeza kitu kwenye mipira ya crosses, mipira ya set pieces, zile cross ambazo ama zile fouls ambazo alikuwa anazipiga Mustafa Simon au cross ambazo ama fouls ambazo alikuwa anazipiga maybe Robinson Kamura, zile in-swing crosses Anuary Jabir anaenda kunufaika nazo. Moja kati ya pacha ambayo aliwahi kuwa bora sana kwenye kikosi cha Dodoma Jiji ilikuwa ni ya Abubakar Mfaume Ngalema na Anuary Jabir. Uwezo wa Abubakar Ngalema kupiga crosses, mtu ambaye alikuwa anazitendea haki kwa asilimia kubwa alikuwa ni Anuary Jabir. Sasa Anuary Jabir anarejea, nadhani kuna vitu vingi ambavyo vinaenda kuongezeka kwenye kikosi cha Dodoma Jiji.